Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa Hamisa Mobetto wameweza bwana hapa kuzungumzia swala ambalo leo nimetoka kuletea, ambapo Dylan ameweza kupata ubalozi wa klabu moja ya Juventus Academy Tanzania. Ni klabu ya mpira ambapo inajishughulisha na kuibua na kukuza vipaji vya watoto kuhusiana na swala zima la soka. Unaona bwana, sasa huyu Dylan amekuwa balozi wao. Naona bwana amekuwa ambassador wa ile klabu, kitu ambacho kimefanya mama yake akafurahi kwelikweli hilo swala. Sasa mashabiki na familia ya Hamisa Mobetto wamekuja hapa na kusema kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Baraka zimeanza kuja baraka zimeanza kuja badala ya mengine. Diri jipya la ubalozi amelipata Dulla Makabila Mobetto. Anasema imagine huyu mtoto kwa mwaka tunamuona mara moja, ila nyota yake ni kali kupita maelezo. Eti Dulla Makabila Mobetto. Dulla Makabila Mobetto. Huyu mtoto bwana anaitwa Abdul. Unaona bwana, ambalo ni jina la Dulla Makabila. So ndio maana huyu hapa ametumia eti Dulla Makabila Mobetto badala ya Abdul D Dylan. So wanasema kwamba imagine huyu mtoto tunamuona mara moja kwa mwaka, ila nyota yake ni kali kupita maelezo. Watu watakuja kuomba msamaha kwa machozi siku za hivi mbeleni. Anasema mtakumbuka maneno yangu, mimi si mtabiri ila nawaambieni. So manake hapo wanaosema familia ya kwake Simba la Masimba, familia ya Mama Dangote, kwamba ipo siku atakuja kuomba msamaha. Kwa sababu kwamba anavyozidi kukua anakuwa Billnass mtupu. Najua lazima mnichambe, ila anafanana kweli na Billnass. Huyu akaja akasema ila huyu, kwa sababu kwamba najua hata wewe umeona hilo mwaya. Anasema kwamba sio mtu lazimishe mtoto anafanana na Diamond, hapana, ni anafanana na Billnass. Yakasema kwamba basi tuseme ni wa Billnass kwa sababu kwamba umemaliza dada. Anasema kwamba sie hatunaga mambo ya kunong'ona nong'ona, mtoto ni wanenga. Kwa sababu kwamba waja mna kazi. Kwa sababu kwamba wewe vipi mwenye kazi upo hapa? Wewe vipi mwenye kazi uko hapa? Yakasema pia kwamba wewe vipi mwenye kazi, amerudia comment huyo. Yakaja akasema na kuzoom tu wewe, kwa sababu kwamba makasiriko ya nini? Kwa sababu kwamba wewe zoom tu dada, maana mwenyewe nimeshindwa kutulia na kinyongo moyoni. Yakasema kwamba hamna aliyekasirika shangazi Debora. Yakasema pia kwamba na hivyo kaanza kufanana na Diamond, kina mama Dangote sijui sura zao watazificha wapi. So hapa watu wanasema, mwingine anasema anafanana na Billnass, mwingine huyu hapa anasema mtoto anafanana na Diamond. So hapa anasema kwamba na vile kaanza kufanana na Diamond, kina mama Dangote sijui sura zao watazificha wapi. Yakaja akasema kwamba siku za mbeleni anasema kwamba siku za mbeleni tutapata mzee makosa mwingine, wekeni hii comment. Haya bwana, mzee makosa hapo anamzungumzia Diamond. Kwa sababu kwamba ila mnajitahidi sana kufosi. Sasa hapo amefanana nini? Amefanana sehemu gani jamani na Diamond? Maana mimi naona kafanana kweli na mama yake. Kwa sababu kwamba hapo sasa kuna baba gani siku hizi anakataa mtoto? Ila mpaka Diamond na familia yake wakatae jua kuna sababu. Kwa sababu kwamba wewe ndio umeona hivyo, kila mtu na mtazamo wake. Mimi nimeona kafanana kweli na Diamond. Yakasema pia kwamba kumkataa haimaanishi sio damu yake, anasema ni maamuzi tu. Yakaja akasema hebu acha kufosi bwana. Kwa sababu kwamba since day one nasema huyo mtoto kafanana mno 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 na baba yake. Ukitoa yule wa Tanasha Donna Oketch anafata huyo. Tofauti ni hiyo rangi tu ndo inawavuruga sana watu, ila huyu mtoto ni babake mtupu. Huyu akasema kwamba tena amefanana sana na mama Dangote.
Kwa sababu kwamba kama yule mwingine anavyozidi kufanana na Ivan hadi kutembea. Akaja akasema pia kwamba yani mambo yanazidi kuchangamka du. Kwa sababu kwamba ila huyu mtoto anafanana kweli na babake, basi tu sijui wanatakaje. Anyway, hongera sana mtoto mzuri. Kwa sababu kwamba sana tu huyu mtoto akafanana mno mno mno. Sijui watu macho yao yana matege. Kwa sababu kwamba yani kila anavyozidi kukua ni Mondi mtupu. Kwa sababu kwamba nilimuombea sana kwa Allah na nazidi kumuombea, amin. Kwa sababu kwamba niombee na mimi na we mwenyewe jiombee pia, na mimi nazidi kujiombea. Yakaja akasema pia kwamba yani huyu dogo ni domo mtupu. Kwa sababu kwamba huyo domo sasa jinsi ana kushinda kila kitu ndo hatari. Kwamba huyo domo sasa jinsi anakushinda kila kitu ndo hatari sana. So huyu hapa amechukia huyu kumuita Diamond domo. Kwa sababu kwamba jamani, kwani nimeongelea kwamba namshinda kila kitu, muhimu ni afya dia. Kwa sababu kwamba yes, anasema la mama yake kopi na la mtoto kabisa. Yani kafanana sana na mama yake, kopi ya baba, kopi yake kabisa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa haki kama ukiwa umetangulia kwamba hata kama ukiwa umetangulia mbele za haki watasema ulisemaga tu. Huyu akaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba halafu kahensa mbala. Kwa sababu kwamba mbona anafanana na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba Dylan got that star quality. It doesn't matter how many times he is posted. Anasema kwamba it's often something inert. Anasema and the natural ability to captivate, inspire or lead. While skill can be developed and the talent honored through hard work, star quality is something that can't be forced or manufactured. And the King D got it. Congratulations, D. Dylan. More deals to come.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.